Mnamo tarehe 8 mwezi Machi mwaka 2022 iliripotiwa kwenye vyombo vya habari mbalimbali uwepo wa uchafuzi wa mazingira uliosababisha uchafuzi wa maji ya mto Mara na kuonekana kwa samaki waliokufa wakielekea kwenye mto Mara kutokana na uchafuzi huo. Kutokana na taarifa hiyo, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC na Chama cha Wanasheria wa Mazingira kwa Vitendo LEAT tulifuatilia ili kuweza kujiridhisha juu ya taarifa hizo na kuona ni jinsi gani wahanga wa haki za mazingira na haki za binadamu wanaweza kusaidiwa endapo haki hizo zitakuwa zimekiukwa. Kwa minajili hiyo, LHRC na LEAT vilifuatilia na kutembelea baadhi ya vijiji na vitongoji ambavyo vilionekana kuathirika ili kubaini chanzo na athari zilizosababishwa na uchafuzi huo. Na kuanzia tarehe 17 hadi 20 Machi mwaka 2022 vilitembelea maeneo yaliyozunguka na kutegemea huduma na matumizi ya maji kutoka mto Mara. Yaani vijiji vinavyozunguka na vinategemea maji ya mto Mara. Maeneo yaliyotembelewa na kufanyiwa uchunguzi ni vijiji vya Kirumi na Bisarwi vilivyoripotiwa kuathirika zaidi. Aidha, timu ya uchunguzi ya taasisi hizi mbili ilifanya mahojiano na wananchi wa vitongoji mbalimbali ikiwemo vitongoji vya Makora, Burongo, Bisarwi Kati na Kikoma vilivyopo kata ya Manga wilaya ya Tarime mkoani Mara na kubaini yafuatayo. Kwa hiyo yafuatayo ndio tuliyobaini katika ile timu ambayo tulikwenda kule. Moja, kumekuweko na taarifa za vifo vya mifugo ya wakazi wa maeneo hayo ambayo inatokana na kunywa maji ya bonde la mto Mara yanayopita kwenye vijiji hivyo, ambapo ilibainika kuwa kati ya kipindi cha mwaka 2018 mpaka mwaka 2022 zaidi ya mifugo 800 ilikufa kwa kunywa maji yaliyodhaniwa kuwa na sumu yanayopita katika bonde la mto Mara. Lakini pili, katika kipindi cha kati ya tarehe 1 mpaka 15 ya mwezi Machi mwaka 2022 zaidi ya mifugo hasa ng'ombe 54 waliripotiwa kufa kutokana na kunywa maji ya mto huo. Taarifa hizo zilibainisha kuwa mifugo hiyo ilikonda kwa ajabu na mithili ya kunyauka hatimaye kufa. Na pale wakazi walipochinja ng'ombe hao baada ya vifo hivyo, imethibitika kuwa nyama ya mifugo hiyo pia ilibadilika rangi na kuwa nyeusi, hivyo kutokufaa kwa matumizi yoyote ya binadamu. Tatu, taarifa zilionyesha kuwa kati ya mwaka 2020 mpaka mwaka 2021 kumekuwa na matukio ya kujirudia kwa wakazi wa vijiji hivyo ambapo wamekuwa wakikumbwa na ugonjwa wa ngozi unaopelekea kuwashwa kwa ngozi na kujikuna kupita kiasi, mpaka miwasho hiyo inayosemekana kutokana na matumizi ya maji hayo ya mto huo, na ugonjwa huo unaitwa kuangua vocha. Na wakazi wa vitongoji hivyo ilipata zaidi ya nusu ya wakazi wa vitongoji hivyo na walishindwa kuhimili muwasho unaotokana na ugonjwa huo. Nne, ilielezwa pia kuwa vitongoji hivyo kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 21 tuligundua kwamba zaidi ya vifo vitatu vimeripotiwa kutokea kwenye vitongoji hivyo. Vifo hivyo vimeonekana kusababishwa na sababu au chanzo kinachofanana, kwani wakazi hao wamekuwa wakitapika damu ndani ya siku 2 au 3 na kufariki hapo baadaye. Marehemu hao wote wameripotiwa kuwa ni wavuvi ambao huwa wanapiga kambi za muda mrefu maeneo ya mto Mara, hivyo kutegemea matumizi makubwa ya maji ya mto huo kwa shughuli mbalimbali ikiwemo kunywa, kupikia, kufulia na kadhalika. Lakini pia taarifa zilizozipata ni kwamba baada ya kuripotiwa uwepo wa samaki wanaoelea bila kujua chanzo cha samaki hao, wakazi wa vitongoji hivyo walinunua na kutumia samaki ambao wamekutwa wakielea katika maeneo hayo kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Hata hivyo, kutokana na sintofahamu na taarifa za uwepo wa sumu kwenye samaki hao, wakazi hao walikumbwa na changamoto za maradhi ikiwemo kutapika damu, kuharisha kutokana na kula samaki hao wanaosemekana walitapakaa maeneo ya mto Mara. Kwa upande mwingine, LHRC na LEAT vimefuatilia kwa ukaribu taarifa zilizotolewa na kamati maalum ya uchunguzi iliyoundwa na Waziri Dr. Selemani Jafo kwa lengo la kuchunguza chanzo cha uchafuzi wa maji ya mto Mara na kubaini yafuatayo kutokana na ripoti ya uchunguzi na taarifa mbalimbali zilizotolewa na Bodi ya Bonde la Ziwa Victoria na kamati iliyoundwa ikifuatilia swala hilo. Mnamo tarehe 12 mwezi Machi mwaka 2022, Bodi ya Maji ya Bonde la Mto Ziwa Victoria ilitoa taarifa kwamba kuchafuka kwa maji ya mto Mara eneo la Kirumi Darajani. Hiyo ripoti ilisomwa na mkurugenzi wa taasisi Bwana Leonard Suluhu. Walisema kwamba kuwepo kwa kiwango kikubwa cha mafuta, oil na grease Kuliko kiwango kilichokubalika kwa mujibu wa viwango vya ubora wa maji Tanzania mwaka 2017. Wanasema kwamba kulikuwa kuna grisi na oil nyingi kwenye eneo hilo. Lakini wakasema pia kuna kukosekana kwa hewa ya oxygen kwenye maji juu ya kiwango kinachokubalika kwa mujibu wa viwango vya maji vya ubora wa maji Tanzania 2068 mwaka 2017. Pia mnamo tarehe 19 mwezi Machi 2022, kamati iliyoundwa na Waziri Jafo chini ya uwenyekiti wa Profesa Samuel Manyele kwa ajili ya uchunguzi wa uchafuzi wa Mto Mara iliripoti kuwa uchafuzi huo kwanza, anasema umetokana na uwepo wa kiwango kikubwa cha kinyesi cha mifugo pamoja na uozo wa mimea ndani ya mto Mara na mto huo, hasa mimea vamizi kama vile magugu maji na matete yaliyopelekea upungufu wa oksijeni kwenye maji, samaki kukosa chakula na hivyo kufa kwa wingi. Lakini pia ripoti ilisema kuna ng'ombe zaidi ya tani 1.8 za kinyesi cha ng'ombe na kuna kinyesi cha ng'ombe zaidi ya tani 1.8 na mkojo zaidi ya lita 1.5 bilioni kutokana na uwepo wa ng'ombe 300,000 walioko mkoani Mara. Hata hivyo, LEAT na LHRC tumesema bila kumung'unya kwamba ripoti hiyo imejaa upotoshaji wa hali ya juu na ni kejeli kwa akili za Watanzania. Inaonyesha kuwa kamati hiyo iliundwa kwa lengo la kuficha ukweli, kuwasafisha wachafuzi kwa sababu zinazoeleweka na waliounda na waliopewa jukumu hilo kufanya kwa makusudi kabisa. LHRC na LEAT tunasema hayo kwa sababu zifuatazo. Kwanza, kamati ya Profesa Samuel Manyele ilijumuisha watu kutoka taasisi za kiserikali na hapakuwa na uwakilishi wa asasi za kiraia zenye weledi katika masuala ya mazingira kama LEAT na wengine, na pia hapakuwepo na uwakilishi wa jamii za watu walioathirika na uchafuzi huo. Kwa hiyo ilikuwa ni tume yenyewe kwa malengo yake yenyewe. Lakini pia tumeona kuna kukinzana kwa taarifa mbili zilizotolewa juu ya uchafuzi huo, ikitolewa na bodi ya maji ya bonde la Ziwa Victoria iliyosema kuwa uchafuzi huo unatokana na mafuta ya grisi, wakati ile kamati ya Profesa Manyele inasema inatokana na vinyesi vya mifugo pamoja na shughuli nyingine za binadamu. Lakini vile vile mkurugenzi mwenye mamlaka ya kisheria ya kutunza na kufanya uchunguzi wa kisayansi juu ya uchafuzi wa eneo hilo ilitoa taarifa kuwa uchafuzi huo kwa namna ya ajabu bila hata kuwa ameruhusiwa na bodi ya bonde la Ziwa Victoria ambayo alishiriki kutoa ripoti iliyokinzana na ile ya taasisi yake. Yaani kuna kukinzana kwa taarifa, lakini pia kuna kukinzana kwa nani anapaswa kutoa hiyo taarifa. Pia uwepo wa matukio ya athari zilizosababishwa na mto huo kuendelea kuonekana dhahiri kwenye baadhi ya maeneo yanayozunguka mto Mara, ikiwemo vifo vya mifugo na kuugua kwa wakazi wa maeneo hayo. Vile vile kamati iliyoundwa ilishindwa kueleza kuwa taarifa iliyotolewa na picha zilizosambaa zimetokea maeneo gani, kwani kamati hiyo imekana uwepo wa kusambaa kwa samaki waliokufa kwa maeneo ya mto Mara bila kudhihirisha ni wapi samaki hao wametokea. Kwa sababu walikana tu kwamba hizo sio za eneo hilo, lakini hawajasema ni wapi. Na vile vile madai ya kuwa chanzo cha uchafuzi huo ni kinyesi cha ng'ombe kinashangaza kama sio kuchekesha, kwani hakuna ushahidi wowote ule wa maana ulioonyesha kuwa kulikuwa na tani hizo zote za kinyesi katika eneo husika, na hata hao ng'ombe wanaodaiwa kuchafua eneo hilo hawajaonyeshwa na hatujaelezwa ni kiwango hicho cha kinyesi kilipimwaje kubainika kuingia katika eneo hilo. Hata kanda za video za kamati hiyo zilizopigwa angani kupitia helikopta hazikuthibitisha chochote, bali zinatoa mashaka makubwa. Nchi yetu na mkoa wa Mara una ng'ombe wengi, lakini hii ndiyo mara ya kwanza kusikia kinyesi cha mifugo ndicho kimesababisha uchafuzi huo mkubwa. Hivi inaingia akilini kuwa kinyesi cha ng'ombe ndicho kisababishe ng'ombe hao hao kufa? Kama kinyesi kilikuwa tumboni hakikuwaua, lakini kimeua baada ya kuingia mtoni. Kwa hiyo inashangaza sana. Na saba, kamati ya Profesa Manyele haikuwahoji waathirika bali kufanya kazi yake kwa siri mkubwa. Kutokana na kutokuwahoji waathirika, basi kazi yake inakosa uhalali na haiwezi kuaminika hata kidogo.
Salama ni haki ya msingi na lazima iheshimiwe na wote, ikiwemo watendaji wa serikali na taasisi au kampuni binafsi. Mbili, kukataliwa na kutupiliwa mbali kwa ripoti ya kamati ya Profesa Manyele kutokana na kujaa upotoshaji mkubwa juu ya sababu za uchafuzi wa Mto Mara. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ambaye ndiye waziri halisi wa mazingira nchini aunde tume huru ya uchunguzi wa uchafuzi ikijumuisha wanamazingira wanaoaminika na wenye weledi mkubwa wa kisayansi kutoka ndani na nje ya nchi. Nne, kuwasilishwa mara moja kwa ripoti ya usafishaji maji machafu zitolewazo kila mwezi na kampuni ya North Mara Gold Mine ambayo mabwawa yake ya kuhifadhia maji machafu yako jirani na Mto Mara na eneo lililochafuliwa na kubaini ukweli wake na upotoshaji wake. Tano, kupimwa kwa kiwango cha uchafuzi katika eneo husika na kubaini kemikali na sumu zilizomo katika eneo hilo. Sita, kuhojiwa kwa kina na bila vitisho wananchi wa maeneo husika, ikiwa ni pamoja na waathirika, na kujua kiwango cha athari kwao binafsi na maeneo yao ya kufanyia kazi. Saba, serikali ichukue jukumu la kusafisha mara moja eneo lililochafuliwa na kudai fidia ya gharama hizo kutoka kwa mchafuzi kama itakiwavyo na kanuni ya mchafuzi alipe. Nane, kutolewa kwa fidia ya haki na ya haraka kwa waathirika wote wa uchafuzi huo. Tisa, kuwajibishwa kwa watendaji wote wa serikali waliohusika na ufichaji wa ukweli juu ya uchafuzi wa Mto Mara na wale walioshindwa kuchukua hatua za kupambana na uchafuzi huo uliotokea katika eneo hilo kuanzia mwaka 2018 hadi mwaka huu. 10, kuundwa upya kwa Baraza la Usimamizi wa Mazingira nchini kutokana na kushindwa kwake kuchukua hatua stahiki za kupambana na uchafuzi wa mazingira katika eneo la Mto Mara na nchini kwa ujumla. 11, kutengwa kwa bajeti kubwa ya kutoa elimu na miundo mfumo ya kukabiliana na uchafuzi wa mazingira nchini. 12, ambaye ni ya mwisho, hatua madhubuti zichukuliwe na serikali kuwanusuru wakazi, mifugo na mazingira ya Mto Mara na Ziwa Victoria kwa ujumla kutokana na uwepo wa athari zinazoendelea kutokea katika maeneo hayo.